E bwana, watu wengi tumezoea kusikia au kuona suala la utunzaji wa kumbukumbu linawahusu zaidi wafanyabiashara au wakulima ambao wanajihusisha na kilimo cha kibiashara. Sasa kutana na mzee huyu. Huyu ni mkulima wa zao la pamba ambaye anapatikana katika kijiji cha Bulenda Bufe kilichopo katika wilaya ya Bunda mkoa wa Mara. Mzee huyu anajulikana kwa jina la Mkama Nyahonge Bugalika. Mzee huyu ukifika nyumbani kwake unakutana na daftari maalum ambalo ameliweka hapo nyumbani kwake. Daftari hili ni mahususi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za kila siku za matukio ambayo yanatokea nyumbani kwake, lakini pia matukio ambayo yanatokea ndani ya nchi, ikiwemo chaguzi mbalimbali ambazo nchi yetu imeweza kuzifanya.
Andika hapa, huyu ameandika hapa hii tarehe 2. Wewe andika kuanzia hapo tarehe 3 hapo.
Tarehe 3 ya tarehe 2 mwezi wa 10.
Tarehe 2. Na wewe tarehe 2.
Mkulima huyu ameoa wanawake watatu ambao anaishi nao nyumbani kwake. Hutunza kumbukumbu za wake zake endapo wanapopata safari ya kuondoka nje ya familia yake. Amekuwa akiandika tarehe na muda ambao mke wake amesafiri, lakini amekuwa akiandika ni siku gani atarejea nyumbani. Sasa msikilize mzee huyu ni kwa nini amekuwa na utaratibu huu hapa nyumbani kwake,
Daftari hili ni la kumbukumbu, kutunza kumbukumbu za kila siku kwa matukio ya zao la pamba, halafu na matukio ya kitaifa na wageni wanaokuja kunitembelea hapa. Nawaandika naelewa kama tarehe fulani mgeni fulani alikuja na ananiachia namba yake ya simu. Nikipata tatizo nampigia simu kwamba ndugu yangu ni hili na hili. Na ndio maana ya daftari hili. Mpaka sasa hivi na matukio mengi, hata matukio ya kiserikali yamo humu, ninavyolima kila mwaka kilo zangu ninazo humu, na ninavyonyunyizia kila mwaka kila wakati nimeandika, na mvua inavyonyesha kila siku ninaandika, hata inyeshe leo na kesho naandika, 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 ili kusudi uwe na kumbukumbu kwamba tarehe fulani mvua ilinyesha, tarehe fulani mvua ikunyesha, mwezi fulani,
na hata gharama ambazo unazitumia kwenye kilimo chako huwa unaandika.
naziandika. Ndio utaratibu kwamba maana kilimo sasa hivi kilimo ni biashara. Nisipoandika gharama ina maana kwamba nitakuwa nimefanya biashara ambayo ni mfu. Maana naweza nikatumia milioni 1 nikaja nikapata 1,300,000 nikasema nimepata. Angao ni faida ya 300,000, lakini nitakuwa nimemaliza muda mrefu sana.
Mfano kwenye uzalishaji wa mwaka jana wa kilo 2700 671, ulitumia kiasi gani mpaka unavuna na umeweza kupata kiasi gani?
Mimi mwaka jana nimedondoa kabisa kwenye matumizi, hata chakula ambacho nafanyia watu wanaonisaidia kila kitu, kila kitu. Nimetumia 1,100,300 ambazo nimeziandika humu. 1,100,300.
Na umepata kiasi shilingi ngapi?
Nimepata 2,600,000. Lazima humu.
Iangalie.
Baada ya kuuza nilipata kilo 2671 na listi ndiyo hii
Ambapo ni kiasi gani ulipata?
ambayo ni jumla ya shilingi za Kitanzania 3,285,330.
Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo una faida
Nilipata faida yangu ni kwamba nikitoa 1,100,000 nina faida ya 2,100,000 ambayo ni faida kwenye ekari moja.
kwenye ekari moja, si ndio? Matukio mengine yapi ya kitaifa ambayo unayaandika kwenye daftari?
Ni matukio ya kitaifa, uchaguzi wa marais, uchaguzi wa rais wa Magufuli nimeandika na kura zake, uchaguzi MV Ukara naye nimeandika, yamo kwenye matukio haya hapa nimeandika kila wakati. Na
MV Ukara kwa maana ya ile ajali na MV,
ajali MV Ukara ilizama. Sasa nimeandika pia tarehe iliyozama. Kila kitu naandika. Sasa hivi mwaka huu nasubiri uchaguzi wa mwaka huu mkuu, nitamwandika rais na mbunge na diwani wa maeneo husika. Kwa hiyo ndio kazi yangu.
na tukio jingine ambalo umeliandika ni lipi labda?
Kuna matukio mengine ambayo ni ya binafsi, hata wake zangu kusafiri wakitoka wanaenda, hata watoto wanapoenda kusoma karo naandika, na kuna siku nitamwambia unaona ulivyokuwa unaenda, Ni matukio yangu ambayo
Kwa maana ya umdai au ufanyeje?
simudai. Nitakuwa namwambia, namueleza kwamba unadhani sikufanya kazi, angalia. Tarehe fulani uliondoka hapa ukawa na laki kadhaa umeenda.
Na mke wako akiondoka ukaandika hiyo tarehe, unakuwa unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba mke wangu tarehe fulani aliondoka hapa kwangu, hakuwa mke wangu ila alisafiri. Nilibaki peke yangu hapa.
Kwa hiyo ina tafsiri hipi sasa?
Tafsiri yake ni kuelewa kwamba umeondoka hapa tarehe fulani, umerudi tarehe fulani. Akirudi naandika. Tarehe fulani umerudi. Sasa angalia muda huu uliokaa huko, inawezekana uliwahi ama umechelewa. Maana akiondoka tutakuwa tumepeana utaratibu wa muda.
Wake zako wamezoea hili jambo?
Wamezoea sana, tena wanaelewa mno. Wanalielewa mno.
Labda ukisahau wao wanakukumbusha.
Wanaelewa tu kwamba mume leo nadhani ameandika. Wakija na tarehe fulani umeondoka, ila wasaini naandika tu umeondoka, ndio haya nimekuandika, nenda.
Okay. Kuna labda kitu ambacho tukio liliandika baadaye likakukwaza baada ya kuangalia matokeo yake,
Kuna tukio moja,
ambalo ni la hapa tu nyumbani, labda mke wako ameondoka au ni mtoto wako, imekuwaje?
mama wa kwangu moja aliondoka akaenda Bukoba, lakini mpaka kwa kijana wake yuko huko anafanya kazi. Sasa akamaliza muda, nilighadhabika mpaka nikampigia kijana wangu, kwa sasa wewe umeninyang'anya mama wa kwangu, amekuwa wa kwako. Maana mimi nimempa muda, amemaliza miezi mitatu sasa. Mimi nimemwambia amalize mwezi mmoja, mitatu. Anafanya nini? Akasema baba, ngoja nitafute nauli. Nitume mimi nauli? Ama vipi? Usisumbuke kutuma nauli, atakuja. Alipokuja kama sasa unaona biashara yenu. Mimi nimekupa mwezi mmoja, wewe miezi mitatu.
Mwisho wa siku wa hili daftari itakuwa na umuhimu gani kwenye familia yako?
Mwisho wa siku hili daftari, hata kwa ndugu zangu, hata majirani wengine ambao wanang'ang'ana kwa hali ya hewa, nawaambia tarehe fulani mvua ilinyesha mwaka fulani. Unakataa twende. Hii itakuwa ni kumbukumbu kwa watoto wangu. Kwa hiyo kwamba hali ya hewa mwaka fulani pia ilikuwa hivi, hali ya nyumbani kwetu mapato yalikuwa hivi. Hata wakati nalima hata mahindi, hata dengu ninaandika. Yaani mimi kitu kinachofanyika hapa nakiandika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.